Kuacha chenji yako dukani ni haramu, haifai kabisa, ni haramu. Hiyo ni katika riba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil malikil jabbar alwahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar, wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kuna kadhia ambayo imejitokeza hivi siku za karibuni kuzungumziwa kwa dhahir na imewashughulisha watu wengi, na kadhia yenyewe ni kuhusiana na masala ya riba. Kiukweli hii kadhia ipo muda mrefu, lakini watu hawajaizungumza kwa namna hii ambayo inazungumzwa hivi sasa. Ni kwamba mtu unapokwenda dukani na ukanunua bidhaa, kisha muuza duka akawa hana chenji, akakwambia njoo ichukue chenji yako baadaye. Je, hii ni riba? Sasa kuna mashekhe ambao wamejitokeza ndani ya siku hizi za karibuni wakatoa fatwa kwamba hii ni riba moja kwa moja na ni haram kabisa, na ingawa wameashiria kwamba swala hili lina ikhtilafu, lakini wakaipa nguvu kauli hii ya pili ya kwamba hili swala ni riba na haifai kufanya hivi, haifai kumwachia muuza duka chenji yako. Na kuna clip ambayo mmoja katika watu wangu wa karibu alinitumia ya shekhe mmoja ambaye anaitwa Maskar, amejirekodi na akaweka clip kwenye mtandao wa TikTok akiwaeleza watu kwamba kuacha chenji yako kwa muuza duka ni haram, haifai kabisa, na akakata hasa kwamba ni haram, haifai kabisa. Na kwa hivyo muuza duka anatakiwa ima akupe pesa yako uje ulete baadaye, kwa maana ya akukopeshe au akutafutie chenji kwa majirani zake, wauzaji wenzake.
Kuacha chenji yako dukani ni haramu, haifai kabisa. Anapoenda mmoja dukani kununua bidhaa, alafu muuzaji akawa hana chenji, akakwambia niachie chenji yako njoo baadaye uifate, ni haram. Hiyo ni katika riba. Inachotakiwa ni kuwa ima akukopeshe mzigo hela yake umletee baadaye, au akutafutie chenji kwa majirani zake. Lakini kinyume na hivyo haitafaa, ni haram. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi, idha kana yadan biyad, ikiwa ni mkono kwa mkono, kwa maana yatakiwa wanipa na kupa pale pale bila ya kuchelewesha. Ni sawa sawa na wale wanaochenjisha hela. Ukienda kuchenjisha hela unampa dola 100, anakupa hela yako ya Tanzania 280,000 au 90.
Naam, nadhani mmemsikia Sheikh Maskar, lakini kwanza kabla ya kuweka sawa haya maneno yake nitoe nasaha kwanza kumnasihi ndugu yangu Sheikh Maskar. Kwa hakika niseme kwamba walinganizi na mashekhe wanaotoa fatwa kama hivi alivyotoa Sheikh Maskar, nasaha zangu ni kwamba kabla ya kutoa fatwa jaribu kuitafakari ile fatwa ambayo unaitoa, na kama kuna ikhtilaf baina ya ulama, tafakari ni ipi fatwa ambayo ina nguvu zaidi kidalili na yenye maslahi kwa Waislamu, yenye maslahi zaidi kwa Waislamu. Na ninachokiona hapa ni kama kukurupuka na kuharakia katika kusema, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda kuzungumza mambo ambayo yatawashughulisha watu kwenye jamii, wanapenda. Kwa hiyo akipata jambo ambalo anajua hili litashughulisha watu, anazungumza ili aonekane labda amezungumza kitu kipya katika jamii. Kiukweli haya mazungumzo aliyozungumza Sheikh Maskar si sahihi, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema kapatia, lakini kaacha kupatia zaidi, yani kaacha kwenye kupatia zaidi akazungumza kauli ya kupatia. Naam, swala hili lina ikhtilaf, lakini kauli hii ambayo ameizungumza yeye ni kauli ambayo haina mashiko, mashiko yake ni madogo sana. Na kwa hivyo usahihi ni kwamba kuacha chenji yako kwa muuza duka wakati umeenda kununua bidhaa si riba na wala si haramu. Sasa basi, Ni kwa nini si riba na kwa nini si haram? Naomba unitegee sikio vizuri nikufahamishe haya masala ili uweze kuyaelewa vizuri. Masala kama haya pia aliwahi kuyazungumza Dr. Islam na baadhi ya watu wakamkosoa. Naomba unisikilize vizuri na inshallah tutaelewana vizuri, kila mtu atafahamu vizuri. Kwanza, naomba ufahamu kitu hiki katika sheria ya kubadilishana au kuuziana. Kwa ujumla kuna mauziano ya aina kuu tatu. Kuna mauziano ya aina kuu tatu. Katika kila hatua, kila nukta nitakayozungumza, naomba uidhibiti vizuri, na ikiwezekana kama una kalamu basi chukua kalamu na karatasi uandike kila nukta ambayo nitaizungumza ili uweze kunielewa vizuri katika hii maudhui, na ili uweze kuthibitisha kwamba Sheikh Maskar katika fatwa yake hii hakutafakari sana na hakujua hasa ni hoja gani ambayo ulama walioenda na msimamo huu wameichukua. Kwanza, jambo la kwanza narejea tena ni kwamba mauziano yako ya aina tatu kuu. Kuna aina ya kwanza ya mauziano ambayo kisheria tunaita almuqayadha. Almuqayadha. Almuqayadha ni kuuziana au kwa lugha nyingine tunatumia kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Namba moja hiyo, bidhaa kwa bidhaa. Kwa hiyo mathalan ngano kwa ngano au tende kwa tende. Hii inaitwa muqayadha, kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, sio thamani na bidhaa, yani sio pesa na bidhaa. Hapa ni bidhaa kwa bidhaa. Haya ndo mabadilishano au mauziano ya aina ya kwanza. Mauziano ya aina ya pili yanaitwa asarf. Asarf. Asarf manake ni pesa kwa pesa, pesa kwa pesa. Yaani kama vile mathalan tunabadilishana Tanzania shilling kwa Tanzania shilling, mimi nakupa 1000, wewe unanipa 1000 ya change, mimi nakupa ya pamoja, wewe unanipa ya change. Au tunauziana Tanzania shilling kwa Kenya shilling au Tanzania shilling kwa dola. Yaani muhimu ni mabadilishano au mauziano ya pesa kwa pesa. Muamala huu au mabadilishano haya yanaitwa asarf. Aina ya pili hiyo. Aina ya tatu ni bai'ul mutlaq. Bai'ul mutlaq ndo hii kwenda kununua bidhaa kwa thamani, kwa maana unatoa pesa unapewa bidhaa. Mpaka hapa nadhani utakuwa umeshanifahamu kwamba aina kuu tatu za mauziano au mabadilishano ni kuna almuqayadha, bidhaa kwa bidhaa, kuna asarf, pesa kwa pesa, kisha kuna bai'ul mutlaq, mauziano haya ya kawaida, thamani, pesa kwa bidhaa. Hapa tutakuwa tuko pamoja nadhani, eh? Sasa kama hapa tumeelewana, tuje kwenye nukta ya pili. Nukta ya pili ni kwamba hii aina ya kwanza tuliyotaja ya mauziano almuqayadha, yani bidhaa kwa bidhaa, na hii aina ya pili ya mauziano pesa kwa pesa, aina mbili hizi kuna masharti mawili. Kwenye almuqayadha, tuanze kwenye almuqayadha. Almuqayadha ina masharti mawili makuu na asarf ina masharti mawili makuu. Tukija kwenye almuqayadha, kwenye bidhaa kwa bidhaa, ikiwa tunabadilishana bidhaa kwa bidhaa, bidhaa ambazo ni za ambazo ndani yake kunaingia riba, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi. Mtume anasema adh-dhahabu bidhahabi walfiddatu bilfidda walburru bilburri wash-sha'iru bish-sha'ir watamru bitamr walmilhu bilmilhi mithlan bimithlin sawaan bisawa'in yadan biyadin fa idha ikhtalafa hadhihi al-asnaf fabi'u kaifa shi'tum idha kana yadan biyadin. Sikilizeni vizuri hii hadithi. Mtume kataja vile vyakula ambavyo ndani yake kunaingia riba.
Tende, ngano, chumvi. Kwa hiyo basi, mfano tunapobadilishana kwenye aina ya kwanza ile ya mauziano, bidhaa kwa bidhaa, mfano tende kwa tende au ngano kwa ngano, kuna masharti mawili. Sharti la kwanza Mtume alilosema ni lazima iwe vitu vile vinalingana, kwa sababu ngano kwa ngano manake ni jinsi moja. Kwa hiyo ikiwa ni kitu kile kile kimoja, tunapobadilishana, sharti la kwanza viwe vile vitu vinalingana. Ikiwa huku kilo moja na huku iwe kilo moja, ikiwa huku kilo mbili upande huku na huku iwe kilo mbili. Sharti la kwanza, kwa sababu hivi vitu vinaungana, vinalingana, ngano kwa ngano au tende kwa tende, ni jinsi moja, ni kitu kimoja. Kwa hiyo sharti la kwanza lazima pande zote mbili kupatikane usawa. Lakini sharti la pili ni kwamba iwe papo papo, papo kwa papo, yadan biyad, papo kwa papo. Kwa hiyo nakukabidhi na wewe unanikabidhi. Hili ndo sharti, haya ndo masharti yaliyopo kwenye muqayadha, kwenye bidhaa kwa bidhaa ambazo ndani yake kunapatikana kunaingia bidhaa zinazoingia riba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Sasa masharti kama haya pia yapo kwenye sarf, kwenye suala la pesa kwa pesa. Sawa? Kwenye suala la pesa kwa pesa. Na huku kwenye muqayadha ambako tunasema bidhaa ikiwa ni jinsi moja, aina moja, vilingane, zilingane kiwango na pia iwe mkono kwa mkono. Hizi bidhaa zinapokuwa aina tofauti, mfano ngano kwa tende, hapa si lazima zilingane kiwango, si lazima zilingane kiwango, lakini iwe mkono kwa mkono, lakini si lazima zilingane kiwango kwa sababu ni tofauti. Chumvi kwa tende, ngano kwa chumvi, au ngano kwa tende, si lazima zilingane kiwango kwa sababu ni tofauti. Lakini itapokuwa aina moja, chumvi kwa chumvi, basi lazima kiwango kilingane, kilo moja na huku kilo moja. Naam, nadhani itakuwa nimeeleweka. Na kwenye aina ya pili pia sarf, kwenye pesa kwa pesa, kadhalika pia kuna masharti hayo hayo mawili. Sharti la kwanza, ikiwa hiyo pesa ni ya aina moja, kama kule kwenye muqayadha, kwenye bidhaa kwa bidhaa, ikiwa pesa ya aina moja, mfano Tanzania shilling kwa Tanzania shilling, basi kuna masharti mawili. Sharti la kwanza ni lazima kiwango cha pesa kiwe sawa. Nikikupa 2000 na wewe ukiona ya Tanzania shilling ya pamoja ya note, unipe wewe change shilingi 100 mathalan, ni lazima unipe shilingi 100 ambazo zitakuwa zimefikia 2000. Usije ukanipa 1800 alafu ukaniambia 200 nimekukata kwa sababu umechenjisha. Pesa kwa pesa zinapokuwa za aina moja, jinsi moja, ni lazima zilingane, sharti la kwanza. Na kwa hivyo zikiwa jinsi tofauti, aina tofauti, si lazima zilingane. Mfano dola ni jinsi nyingine na Tanzania ni jinsi nyingine, Kenya shilingi ni nyingine, jinsi nyingine, na Tanzania shilingi ni jinsi nyingine. Kwa hiyo kutofautiana, kulingana si lazima. Hapa inafaa kutofautiana, na ndio maana unaweza ukaona dola moja lakini Tanzania shilingi ni 2500 mathalan. Kwa hiyo sharti la kwanza, ikiwa pesa ni ya aina moja, Kenya shilling kwa Kenya shilling au Tanzania shilling kwa Tanzania shilling, lazima kiwango kiwe sawa mnapobadilishana. Kadhalika pia iwe papo kwa papo. Sharti la papo kwa papo, yani mkono kwa mkono, linaenea kwa ujumla. Hili sharti hili iwe zinalingana pesa au haziwe hazilingani, ni jinsi moja au jinsi tofauti, iwe dola kwa Tanzania shilling au Tanzania shilling kwa Tanzania shilling. Lakini suala la mkono kwa mkono ni lazima tunapofanya mabadilishano au mahusiano ya pesa, na vile vile tunapofanya mabadilishano ya bidhaa kwa bidhaa. Hili suala la mkono kwa mkono ni lazima. Lakini suala la kulingana viwango mpaka pale itakapokuwa pesa na pesa ni ya aina moja au bidhaa na bidhaa ni ya aina moja. Mpaka hapa nadhani nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo tutakuwa tumepata aina mbili za mauziano, sarf na muqayadha. Tuje kwenye aina ya tatu, bai'ul mutlaq, ambayo hii tunaifanya sana. Bai'ul mutlaq maana yake tunauziana bidhaa kwa thamani, yani pesa. Unaenda dukani, unanunua bidhaa, unatoa pesa. Katika mauziano haya si lazima kulingana vitu, kwa sababu pesa na bidhaa haziwezi kulingana. Si lazima kulingana vitu na si lazima papo kwa papo.
Katika mauziano haya ya bidhaa kwa pesa si lazima papo kwa papo. Na kwa hivyo mtu unaweza ukatoa pesa mwanzo, bidhaa yako ukaja ukachukua baadaye, bai'u salam, na vile vile unaweza ukachukua bidhaa mwanzo ukaja ukaleta pesa baadaye. Kwa hiyo hapo nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri. Sasa ikiwa tumeelewana hapa kwenye sarf, tumeelewana kwamba kuna masharti mawili, kwenye muqayadha kuna masharti mawili, kwenye bidhaa na bidhaa kuna masharti mawili, kwenye pesa na pesa kuna masharti mawili. Hapa kwenye bidhaa na pesa masharti yale ya kule hapa hayapo. Sasa basi, mtu anaenda dukani anatoa pesa mathalan shilingi 5,000. 5,000 hii nataka kununua tuseme mathalan nataka kununua soksi za 1,000. Soksi inauzwa 1,000, itabaki 4,000. Muuzaji akanambia mimi sina change sasa hivi, njoo ichukue baadaye hiyo 4,000. Nikaondoka ili nije nichukue baadaye. Hapa kuna wasomi wanaosema kwamba ndo hii kauli anapochukua huyu Sheikh Maskar kwamba hapa pamefanyika miamala miwili. Hapa unapotoa pesa na wewe ukapewa bidhaa, imefanyika miamala miwili ikiwa imebakia change. Kumefanyika mambo mawili yametokea. Kwanza kuna kununua bidhaa pesa kwa ukapewa bidhaa, ambayo ndio ile tulisema aina ya tatu, bai'ul mutlaq. Na wanasema pia kule kupeleka pesa na kurejeshwa change, tayari umepita muamala wa sarf ambao tumeutaja, muamala wa sarf wa pesa kwa pesa. Kwa hiyo wanasema unaponunua bidhaa dukani inakuwa kuna miamala miwili. Kuna muamala wa kwanza kule kutoa pesa ukapewa bidhaa, lakini kule kurejeshewa change, katika umetoa pesa alafu ukarejeshwa change, umepita muamala wa sarf. Sasa hawa wanaosema hivi kwamba umepita na muamala wa sarf hapa, kwa hiyo inakuwa inapita miamala miwili, ndo wanasema kwamba change yako itabidi usiibakishe pale, kwa sababu tumesema kwenye suala la sarf pesa na pesa ni lazima mupeane mkono kwa mkono. Kwa hiyo wanasema hapa pia inatokea pesa kwa pesa. Nadhani hapa tutakuwa tumeelewana. Sasa usahihi ni kwamba hapa muamala wa sarfu haupo. Unapoenda nunua bidhaa dukani, muamala wa sarfu haupo, kwa maana kwa sababu muamala wa sarfu ni pesa kwa pesa. Sisi hapa dukani hatujauziana pesa kwa pesa, hatujabadilishana pesa kwa pesa. Mimi nimenunua bidhaa, kama nimeenda na 5,000 nataka soksi ya 1,000, ni sawa na nikarejeshewa 4,000, ni sawa sawa tu na ningelitoa 1,000 nikampa. Kile alichonirejeshea ni pesa yangu ambayo ni pesa yangu ile ambayo ni sawa tu na kama sijampa ile 4,000, ni sawa na ningelitoa 1,000 nikampa. Kwa hiyo pale hatujabadilishana pesa. Kubadilishana pesa, ima ingelikuwa nataka change na yeye akanipa change, nimempa pesa akanipa pesa. Au ingelikuwa nimenunua Tanzania dola mfano kwa Tanzania shilingi, iwe Tanzania shilingi kwa Tanzania shilingi au dola kwa Tanzania shilingi. Lakini mimi pale hatuna muamala wa pesa kwa pesa. Mimi pale nimeitaka bidhaa, na kwa hivyo pale kilichopita ni bai'ul mutlaq, sarfu pale haijapita, kwa sababu sarfu ni pesa kwa pesa. Pale hatujafanya muamala wa pesa kwa pesa. Pale mimi nimempa pesa anipe bidhaa, kile kilichobakia ni changu, ni pesa yangu. Pale amenirejeshea tu pesa yangu, amechukua yake anayohitaji, kiwango anachokihitaji, amenipa kile kilichobakia, basi hatujabadilishana pesa kwa pesa pale. Kwa hiyo kiufupi ni sawa tu na kwamba kama ningelikuwa na change ningelitoa kiwango, manake kunirejeshea yeye change, mathalan nimepeleka 5,000 nikanunua kitu cha shilingi 1,000, akanirejeshea 4,000, ni sawa sawa na mimi kama ningelikuwa na 1,000 nikampa 1,000. Yani kiufupi amechukua kiwango kilichomtosheleza kwenye ile bidhaa akanirejeshea kilichobakia pesa yangu. Hapa haijapita sarfu, hapa kuna bai'ul mutlaq. Hapa hakuna sarfu, hii si sarfu. Ukiitazama si sarfu hii. Kwa hiyo hapa riba haingii, hakuna sharti hilo la kwamba change usiache ukija baadaye ni haram, si kweli. Kwa hiyo kauli hii tunasema ulama waliozungumza kauli hii ni ya kupatia, lakini kuna kupatia zaidi. Kama hii ni sahihi, kuna asah. Asah sahihi zaidi ni kwamba kuacha change kwa muuza duka si riba na wala si haram, kwa sababu pale haikupita sarf na wala hakuna muqayada. Na hadithi ambayo Sheikh Maskari aliyosoma yadan biyad, yadan biyad, Mtume alizungumza, alikuwa alizungumza adhahabu bidhahabi, alizungumza ashairu bishair, ndo alizungumza yadan biyad.
Akasema kwamba vikifanana yadan biyad na vikitofautiana yadan biyad, lakini ni pesa kwa pesa na bidhaa kwa bidhaa, sio thamani kwa bidhaa. Mtume katika hadithi hii hukuta akizungumza thamani kwa bidhaa, anazungumza bidhaa kwa bidhaa, fedha kwa fedha, dhahabu kwa dhahabu. Sasa katika hivi ndo maana yake kunapatikana muqayadha, kunapatikana na sarf. Kwa hiyo katika sarf ndo kuna masharti hayo, kwamba lazima uwe mkono kwa mkono, ikiwa tunauziana pesa kwa pesa au tunabadilishana pesa kwa pesa. Pale hatujabadilishana, kanipa kiwango changu cha pesa ambayo haitakiwi iwekwe kwake, kachukua kiwango kinachomtosheleza kwa matumizi ya yale bidhaa, kanrejeshea. Hatujachenjishiana pale. Pale sijenda kuchenjisha na wala pale sijenda kununua pesa ya aina nyingine kwa pesa ya aina nyingine. Pale nimenunua bidhaa, ndo muamala uliopita pale ni wa bidhaa kwa pesa. Kile ni kiwango changu ambacho natakiwa nikichukue, kwa sababu yeye ameshachukua kiwango ambacho anakihitaji kwenye kununua ile bidhaa. Hakuna muamala wa sarf pale, hakuna kabisa. Kwa hivyo Sheikh Maskar nahisi hakujua waliosema kwamba ni haram na ni riba, nahisi hakutambua hoja yao ni ipi. Hoja ni kwamba pale eti kumepita muamala wa sarf, na pale ukitazama hakuna muamala wa sarf, kwa sababu pale hatujenda kubadilishana pesa sisi, hatujenda kuchenjishiana wala hatujenda kuuziana pesa, haujapita muamala huo. Nadhani itakuwa hapa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo kuacha chenji dukani ukamwambia muuzaji nitakuja baadaye kuchukua chenji yangu, ni kiufupi umeweka amana tu, ni amana yako umeiweka kwa muuzaji na utakuja kuichukua baadaye, si riba wala si haramu.
Kuacha chenji yako dukani ni haramu, haifai kabisa.
Nasisitiza tena, si riba na wala si haramu, si riba na wala si haramu, inafaa kabisa, na hakuna muamala unaonyesha pale kwamba imeingia riba, na riba pale haiwezi kuingia kwa sababu hakuna sarf, bali kuna bai'ul mutlaq. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.